Naam, unapoongelea uongozi wa taifa la Nigeria, jina linalotajwa kwa sasa ni la Bola Tinubu. Huyu anatoka chama tawala cha APC na ndiye ambaye ameshathibitishwa kwa matokeo ya tume huru ya uchaguzi ya Nigeria kwamba ni rais mteule wa taifa hilo. Pengine baadaye yajatokee mengine, na kwa sasa kinachosubiriwa ni utaratibu endapo pingamizi dhidi yake litafanya kazi, lakini kwa sasa yeye ndiye ambaye anatarajiwa kumrithi rais wa sasa anayemaliza muda wake, huyu ni Muhammad Buhari. Baada ya ushindi huo kuthibitishwa na tume huru ya uchaguzi ya Nigeria, huenda Tinubu akaapishwa tarehe 29 Mei mwaka huu kama nilivyosema awali, endapo hakutakuwa na pingamizi dhidi yake. Lakini kabla hatujaingia kwenye mjadala wa uchaguzi wenyewe wa Nigeria, hebu tuone taarifa hii ikiangalia wakati matokeo ya uchaguzi yakitangazwa. Shangwe imetawala kwa wafuasi wa Tinubu na chama tawala cha APC wakifurahia ushindi, huku wakiwataka wapinzani kukubaliana na uamuzi wa wapiga kura wa Nigeria kama ilivyothibitishwa na matokeo rasmi ya tume ya uchaguzi.
Obi Peter Gregory of the LP, 6 million 101,533.
Mahmud Yakubu, mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi, ametangaza ushindi wa Tinubu akiwa amepata kura milioni 8.7 dhidi ya milioni 6.9 za mpinzani wake Atiku Abubakar wa chama cha PDP, huku Peter Obi wa chama cha Labour akiwa watatu kwa kupata kura milioni 6.1. Tume hiyo imethibitisha pia kuwa Tinubu amekidhi vigezo vyote vya sheria za uchaguzi kwa kupata theluthi mbili ya ushindi kwenye majimbo yote 36, hatua ambayo imeibua hisia za wananchi.
I don't even know, like I'm speechless. How come Tinubu? How come?
Sielewi na ninakosa maneno.
I don't even know what to say. Like I woke up this morning with the results being announced, and I refuse to take it.
Ameshindaje Tinubu? Hata sijui niseme nini. Nimeamka na kukuta matokeo yametangazwa, lakini sikubaliani nayo.
We Nigerians refuse to take it because the election has been rigged already.
Wa Nigeria tumeyakataa matokeo kwa sababu uchaguzi ulishahujumiwa, licha ya kufanya kila linalowezekana kuhakikisha aliyestahili anashinda.
So we have to do anything possible to make sure that the right president win the election.
As you can see, Tinubu is the president of this country.
Tumeshuhudia Tinubu ni rais wa nchi yetu baada ya kutangazwa ameshinda.
They has mentioned him as president. We can't kill ourselves. All we want is the perfect person to be in that chair to perform well.
Hatuwezi kuanza kuuana wenyewe, ila tunachohitaji ni mtu sahihi wa kukikalia kiti hicho na kufanya kazi kwa usahihi.
That is all we want. Mention him as president. We can't kill ourselves. All we want is the perfect person to be in that chair to perform well.
Kama amekikalia kiti hicho, atimize vyema majukumu yake.
That is all we want. If he's in that chair, he should perform well as a old man.
Hata hivyo, Tinubu mwenye umri wa miaka 70 ambaye ni miongoni mwa wanasiasa matajiri wakubwa Nigeria, anaonyesha kuwa yupo tayari kuwatumikia wananchi.
Have to serve you, be your servant, and not
Nina furaha kuwahudumia, kuwa mtumishi na si kiongozi wenu. Ninataka kufanya kazi nanyi na kufanya Nigeria nchi bora zaidi. Nitumie fursa hii kuwasihi tena washindani wangu waje tuungane. Hii ni nchi pekee tuliyo nayo.
It is the only nation we have.
Ikumbukwe kuwa kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi wa Nigeria, wasiokubaliana na matokeo wana wiki 3 za kwenda kuyapinga mahakamani kabla ya mhimili huo kuamua mustakabali wa Tinubu madarakani. Haya ndio ambayo tunaangalia katika Chekeche juma hili, na katika kuyajadili haya yote tunaye Dr. Benson Bana. Yeye ni balozi wa Tanzania nchini Nigeria, lakini pia ni mchambuzi wa siasa na tunaungana naye hivi sasa akiwa kule Abuja. Dr. Bana, karibu sana katika mjadala huu.
Nakushukuru sana Raymond, asante kunishirikisha.
Naam, kabla tujaangalia matokeo ya uchaguzi na yanayoendelea kujitokeza na pengine yanayotarajiwa kutokea hapo baadaye, tuanze na uchaguzi wenyewe. Kipindi cha kampeni unaweza ukakiangalia katika mtazamo upi, kwa maana ya ajenda muhimu ambazo zilitazamwa kuelekea katika ushawishi wa wananchi?
Kilikuwa ni kipindi cha chenye harakati za hapa na pale, lakini zaidi ya yote kampeni ziliendeshwa katika mazingira salama kuliko tulivyotarajia, na ajenda kubwa ya kampeni karibu kwa vyama vyote, ilikuwa wanajielekeza kwenye masuala ya changamoto za ulinzi na usalama za nchi hii, changamoto za ajira hususan kwa vijana, changamoto ya Ya kufufua uchumi na kuondoa umaskini kama sio kupunguza, pamoja na masuala yanayohusiana na miundombinu katika taifa hili, pamoja na jambo la tano ambalo lilikuwa kubwa vile vile ni swala zima la hali halisi, kuunganisha nchi, kujenga taifa, vile vile kuondoa mizizi na chimbuko ya rushwa na ufisadi. Haya ni mambo yaliyojitokeza kwa wagombea wote muhimu, hasa hao wanne waliokuwa na ushindani mkubwa.
Huwa kuna upepo unatazama kipindi cha kampeni, watu wanavyonadi ajenda zao, mgombea yupi anaonekana na ushawishi zaidi, kura za maoni huwa zinasema. Kwa Nigeria kipindi hicho chote kabla ya upigaji wa kura, upepo ulikuwa unaonekana kumwegemea nani hasa?
Upepo ulielekea zaidi kwa mgombea aliyeshinda kwa maeneo fulani fulani, lakini zaidi mgombea aliyejitokeza kwa mara ya pili akiwa mwenyewe, hasa bwana Peter Gregory Obi. Huyu alijitokeza kwanza ana umbo la kijana fulani hivi, na aliwavutia vijana wengi waishio mijini na hata vijijini. Alionekana kubeba maono na matumaini ya vijana wa nchi hii, na sisi hatukushangaa, watu wengi hatukushangaa alipopata wingi wa kura alizozipata ambazo hazikutarajiwa. Elewa kwamba huyu Obi si mgeni. Uchaguzi wa mwaka 2019 yeye alikuwa mgombea mwenza wa Mheshimiwa Atiku wa PDP pamoja na mgombea wa NNPP Bwana Kwankwaso, naye walikuwa pamoja wakishindana na Mheshimiwa Rais aliye madarakani, Mheshimiwa Rais Buhari. Lakini alipoamua kusimama mwenyewe alivuta sana hisia za vijana na wapiga kura wa mwanzo kabisa. Unaweza ukasema rika la vijana wa umri wa miaka 18 mpaka 34 walifurahia sana ajenda yake na walimuona kwamba amebeba maono yao na anaweza kuwa mkombozi kuleta mabadiliko makubwa katika taifa hili lenye watu wengi sana barani Afrika.
Ukitazama namna ambavyo walikuwa wakinadi sera zao kwa wananchi, pamoja na kwamba unasema ajenda ni zile zile ambazo walikuwa wanazinadi kwa pamoja, inaonekana ndio ajenda za kitaifa, ila namna ambavyo walijinadi na namna ambavyo kila mmoja amepata matokeo yake, kwa tukichukua mshindi wa kwanza mpaka watatu, unaweza ukasema kuna ambaye amevuna tofauti na alivyopanda.
Mimi naweza nikasema Peter Obi amevuna tofauti na alivyopanda. Vyama vikubwa, chama tawala APC, chama cha PDP vinajulikana, ndio vilivyokuwa vyama shindani tangu Nigeria iliporejea kwenye chaguzi za kidemokrasia mwaka 1999. Unaweza ukasema Peter Obi kwa maeneo mengi, mbali na majimbo yake ya kule kwao eneo la Uibo kusini kusini huko, lakini amevuna kura nyingi Kaduna, amevuna kura nyingi Lagos, ambayo ilikuwa ni ngome kongwe na ngome kubwa ya Mheshimiwa Rais mteule Ahmed Bola Tinubu. Kwa hiyo naweza ukasema kweli katika kinyang'anyiro hiki aliyejitokeza kuwa na nguvu alikuwa Peter Gregory Obi wa chama cha Labour Party
Ambaye ameonekana na ushawishi mkubwa kwa vijana.
Kabisa kabisa, na vijana ndio walikuwa wanatengeneza idadi kubwa ya wapiga kura nchini Nigeria. Karibu kati ya watu 93 milioni waliokuwa wamejiandikisha kupiga kura, vijana wa rika la miaka 18 hadi 34 walikuwa karibu milioni 37 na ushei kidogo hivi.
Sawa sawa. Dr. Benson Bana huyu ambaye ni balozi wa Tanzania kule nchini Nigeria na pia ni mchambuzi wa siasa na ndiye ambaye anatupitisha katika mjadala wa leo kwenye Chekeche, tukiangalia Nigeria pamoja na yanayojitokeza baada ya uchaguzi mkuu. Sasa tume imeshatangaza matokeo, rais mteule anajulikana, lakini kwa mujibu wa taratibu za Nigeria kisheria, wale ambao wanapingana na matokeo wana siku 21 za kwenda kufanya hivyo kupitia katika muhimili wa mahakama, na wanatakiwa wawasilishe hoja zao ili zipimwe zionekane zina uhalali kwa kiasi gani. Ndipo baada ya hapo mahakama ikishamaliza itajulikana kwamba aliyeshinda kwa mujibu wa matokeo ya tume anapaswa kuapishwa, ama inaweza ikawa tofauti na hapo. Wale walioshindwa wameshabainisha kwamba sasa ni dhahiri wanaenda mahakamani. Hebu tuwasikilize kabla ya kwenda zaidi kwenye mjadala huu.
Having consulted Baada ya kushauriana na watu wa hadhi mbalimbali pamoja na viongozi wenzangu wa chama ambao pia nipo nao hapa, tumefikia makubaliano kuwa mchakato wa uchaguzi pamoja na matokeo yake ya urais na ubunge haukuwa halali kabisa.
The leaders of our party who are seated here with me, and Nigerians from different walks of life, I have come to the conclusion that the processes and outcome of the presidential and National Assembly election of last Saturday was grossly flawed in every material particular and as such must be challenged by all of us.
Ni kutokana na hilo tumekubaliana ni lazima sisi wote tuyapinge.
Let me reiterate and assure you that good people of Nigeria, I would explore all legal and peaceful options to reclaim our mandate.
Ninasisitiza na kuwahakikishia watu wa Nigeria kwamba nitatumia njia zote za kisheria na za amani kudai haki yetu. Tumeshinda uchaguzi na tutalithibitisha hilo kwa Wanigeria.
We won the election and we will prove it to Nigerians.
Hao ndio wanasiasa washindani wa rais mteule wa Nigeria, Bwana Bola Tinubu. Tumemsikia Atiku Abubakar ambaye alikuwa ni mgombea urais kupitia chama cha PDP na huyu ndiye ambaye ameshika nafasi ya pili kwa mujibu wa matokeo yaliyotangazwa na Tume Huru ya Uchaguzi Nigeria. Lakini pia tumemsikia Peter Obi ambaye naye pia aligombea urais kupitia chama cha Labour. Sasa Dr. Bana, ni dhahiri hao wameshasema wataenda mahakamani na taratibu za kisheria zinawaruhusu. Wakati tunasubiri kitakachotokea mahakamani kwenye ushahidi wao, mwanzoni wakati wa uchaguzi tulisikia baadhi ya waangalizi na hawa wanasiasa wakilalamikia mfumo wa uhesabuji wa kura, wakisema kwamba ule wa kielektroniki kuna maeneo ambao kufanya kazi kwa ufanisi na hivyo ikaruhusiwa kuhesabu kwa mkono, na ndipo ambapo wana mashaka yao kwamba kuna wizi ama hujuma zimetokea. Wana hoja.
Mimi nadhani katiba ya Nigeria inawaruhusu kupinga matokeo ya urais mahakamani, na kama ulivyoeleza kwa usahihi kabisa, jana wametangaza rasmi kwamba wanakwenda mahakamani na hatua za awali zimeanza kuchukuliwa. Jana wamepewa kibali na mahakama kwenda kuanza kuchunguza taarifa zote za Tume Huru ya Uchaguzi ya Nigeria. Wanasheria wao nadhani wako kwenye uchunguzi huo ili kuweza sasa kuandika mapingamizi yao ni yapi wanayoyapeleka mahakamani, na watayapeleka koti ya rufaa, appeal court. Wakishayapeleka koti hiyo ina siku 180 za kuyachambua, kuyadadavua mpaka kutoa uamuzi. Wasiporidhika wana haki, hilo jopo litatoa maamuzi. Asiyeridhika na maamuzi hayo ni ruksa kwenda kwenye mahakama ya upeo, Supreme Court. Na hiyo huo mchakato mzima kwa wazoefu wa siasa za hapa unaweza ukachukua takribani miezi 8. Lakini kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi hii, tarehe 29 mwezi Mei mwaka 2023 rais mteule atakabidhiwa madaraka na rais aliyeko madarakani na ataanza kutekeleza shughuli za urais. Na tunapozungumza sasa hivi tayari ile nyumba iliyoandaliwa maalum wao wanaita Defense House, rais mteule anahamia hapo na timu yake kuanza kujiandaa kukabidhi. Na sisi watazamaji wa nje tulikuwa tunaomba kila kukicha watumie mfumo wa kimahakama kwa mujibu wa katiba kudai haki mahakamani, ili yeyote ambaye hakuridhika na matokeo ya uchaguzi wa urais aweze kupata haki kutoka mahakamani, na hili ndio linalofanyika. Na kwa hali nyingi tu kutakuwa na utulivu wa kisiasa hapa nchini.
Ni Dr. Benson Bana ambaye ni balozi wa Tanzania kule nchini Nigeria, tukichambua naye swala la uchaguzi mkuu wa Nigeria, na hasa hivi sasa kinachoangaliwa ni matokeo ya uchaguzi wa rais ambayo yameshazua balaa lake, kwa maana ya kwamba wale walioshindwa walipata nafasi ya pili na ya tatu wameshathibitisha sasa wanaenda mahakamani na wameshapewa ruhusa ya kuendelea na taratibu za kuandaa mashauri yao ili ionekane kwamba je, rais mteule aliyetangazwa na Tume Huru ya Uchaguzi wa Nigeria anastahili kuapishwa ama la. Hii ni Chekeche. Mimi ni Raymond Nyamwihula. Tutarejea hivi punde kwa ajili ya sehemu ya pili, na hasa tukiendelea kuangalia eneo hili hili la upingwaji wa matokeo yenyewe. Asante sana na karibu tena katika sehemu ya pili na ya mwisho ya kipindi cha Chekeche. Mimi ni Raymond Nyamwihula. Tunaangalia Nigeria na uchaguzi wake mkuu ambao tayari rais mteule ameshatangazwa, lakini wapinzani wa uchaguzi huo, kwa maana walioshika nafasi ya pili na tatu, wamesema wakubaliani na kilichotangazwa na wanaenda mahakamani. Tunaye Dr. Benson Bana ambaye ni balozi wa Tanzania kule nchini Nigeria. Tunachambua naye hili swala ambalo linaendelea huko. Kuna ambao wana mashaka Wanasema kwa mujibu wa rekodi za Nigeria haijawahi kutokea mgombea urais akapata ushindi mahakamani, na wanaona kwamba pengine hao wanapoteza muda wao. Nini mtazamo wako juu ya hoja hizi?
Kwa kweli yapo maoni ya namna hiyo miongoni mwa wachambuzi wa siasa za Nigeria na watu wa kawaida, lakini kama demokrasia inavyotuambia, kama utawala wa sheria unavyotaka, kama utawala bora misingi yake inavyoelekeza, mahali pa kutafuta haki ni mahakamani, si vinginevyo. Na kwa hapa Nigeria watu wote tumependa huo uamuzi wa vyama vikuu vya upinzani kwenda mahakamani kuliko ambavyo wangekwenda kutafuta haki kwa nguvu ya umma. Hilo linaweza likaleta machafuko na kuharibu amani na utulivu wa nchi. Lakini kama wanakwenda mahakamani ni jambo jema, haki itatendeka na itaonekana kutendeka mahakamani. Na mahakama ya upeo Supreme Court ikishatoa hukumu yake, hiyo ndiyo mwisho, lazima itekelezwe.
Hoja nyingine ya kisiasa inayojitokeza, Dr. Bana, ni kwamba ukiangalia kura ambazo wamezipata mshindi wa pili na watatu, ukizijumlisha pamoja zinatengeneza kura karibia milioni 13 hivi. Sasa kuna wengine ambao kisiasa wanasema wakati mwingine watu wanakuwa wapi kuyaona haya mapema, pengine wakaunganisha nguvu na wangeweza kukishinda chama tawala.
Na hilo ndilo lililokuwa linatarajiwa. Lakini kwa uchambuzi wa kina wa siasa za Nigeria, masuala ya uchaguzi yanaamuliwa kwa ukanda. Wao wanazo kanda sita: kaskazini mashariki, kaskazini magharibi, kaskazini kati, kusini mashariki, kusini kusini na kusini mashariki. Sasa katika siasa za namna hiyo, kwa kweli vigezo vingi vinatumika kuwashawishi wapiga kura. Wengine wanapiga kura kwa sura ya udini tu, huyu ni wa dini yangu, hawa ni wa dini yangu, huyu ni wa kanda yangu, huyu ni wa kabila langu. Na kwa Nigeria makabila makubwa matatu ndiyo yenye ushawishi na wagombea wote wanatoka kwenye makabila hayo. Kuna wa Yoruba anakotoka Mheshimiwa Tinubu, rais mteule, kuna wa Hausa na wa Fulani anakotoka Mheshimiwa Bakari Atiku, na kuna wa Imo ambako anatoka Mheshimiwa Peter Obi. Kwa hiyo siasa za hapa zimejengwa kwa misingi hiyo. Nguvu ya kujenga utaifa Nigeria bado ndoto. Katika hali ya namna hiyo, kujenga utaifa na watu kupigia kura maswala ilani ya uchaguzi, hilo hapana. Watu wanapiga kura wanampigia kura mgombea tu kwa sababu ni wa kabila lake, ni wa dini yake, ni wa kanda yake. Sasa hilo bado ni changamoto katika kujenga siasa za Nigeria. Na changamoto ya pili ambayo ni kubwa na watu wote wanajaribu kuidadisi ni idadi ndogo ya wapiga kura waliojitokeza katika uchaguzi hii. Wachambuzi wa siasa za chaguzi za Nigeria wanadai kwamba uchaguzi ambao watu kujitokeza kupiga kura umekuwa duni kabisa ni uchaguzi wa mwaka huu, ambapo takriban ni asilimia 29 ya watu waliotarajiwa kupiga kura ndio walijitokeza kupiga kura, na hilo sio jambo jema katika kujenga mustakabali wa nchi na kuimarisha demokrasia nchini.
Inatajwa sababu nini iliyowazuia wa Nigeria wasijitokeze kwa wingi?
Kwa kweli ni swala la wataalamu wa sayansi ya siasa kufanya tafiti. Kwa kweli inashangaza sana na mwamko ulivyokuwa na vuguvugu za kampeni, lakini watu wamejitokeza kwa uchache sana kuliko chaguzi zote za Nigeria tangu mwaka 1999. Watu wengine wanadai asasi za kiraia zenye jukumu la kumwelimisha, kumhamasisha mpiga kura hazikufanya kazi yake kiasi cha kutosha. Vyama vyenyewe vya siasa havikufanya jukumu lake la kuwaandaa wapiga kura wake na wanachama wake ili washiriki uchaguzi, na labda tume yenyewe naye haikufanya juhudi za kutosha. Kuna maswali mengi kuliko majibu. Wengine wanadai kwamba watu wamekata tamaa kwa sababu watu wakishaingia madarakani wanasahau kutimiza ahadi zao, walichokiahidi hawakitimizi. Kuna sababu nyingi na nyingi nyingi sana, nadhani zinahitaji watu wafanye utafiti, lakini sio Nigeria tu. Ukiangalia nchi nyingi za Kiafrika, voter turnout au watu kujitokeza kupiga kura, idadi inakuwa ndogo.
Taifa ambalo litarajia watu 87.2 walau wapige kura, watu waliojitokeza kupiga kura ni milioni 25 tu, na hilo sio jambo ambalo linaleta uhai wa demokrasia, sio tu Nigeria bali katika mataifa mengi ya Afrika.
Sasa yote kwa yote, iwe ni rais huyu Tinubu ambaye ametangazwa na tume huru ya uchaguzi ama itakavyokuwa tofauti na mahakama jinsi itakavyoamua, rais ajaye wa Nigeria, ni masuala gani ya kipaumbele ambayo naona ni ya msingi yanatazama na wananchi kama matarajio yao kwa kiongozi anaenda kuiongoza taifa hilo kubwa hapa Afrika?
Mimi nadhani matarajio wa Nigeria na mgombea rais mteule ameishaliona hilo. Kwanza ni ajenda ya vijana. Vijana wasipuuzwe, na vijana ndio wapiga kura wengi kwa mujibu wa demografia tulionayo nchini nyingi za Afrika na Nigeria ikiwemo. Ajenda ya vijana ni ajira, ajenda ya vijana ni fursa, ajenda ya vijana ni kujengewa matumaini. Vijana sio taifa la kesho tena, ni taifa la leo. Kwa hiyo rais mteule wa Nigeria Mheshimiwa Bola Ahmed Tinubu lazima ajielekeze katika kuwapa vijana matumaini, kujibu matakwa na matamanio ya vijana wa taifa hili. Lakini swala la pili kwa hapa Nigeria, swala la ulinzi na usalama. Swala la ulinzi na usalama limekuwa donda ndugu. Serikali hii iliyopo madarakani inayoongozwa na Mheshimiwa Muhammad Buhari imejitahidi sana kupambana na magaidi wa Boko Haram, wa ISWAP, kupambana na IS pamoja na vitendo vya kiharamia, vitendo vya kuteka watu ili kudai kikombozi na kadhalika. Kwa hiyo changamoto za ulinzi na usalama ni nyingi katika taifa la Nigeria. Kwa hiyo rais mteule Tinubu ni lazima aliangazie kwa macho mapana sana. Lakini suala la tatu vile vile ni ujenzi wa taifa. Nigeria linaelekea kuwa taifa teketeke kama yalivyo mataifa mengi ya Kiafrika. Kujenga taifa mithili tulivyofanya Tanzania sisi, kujenga taifa, kuunganisha makabila tofauti, kanda tofauti, dini tofauti, watu wakaanza kuiangalia nchi, kujiangalia wao wenyewe na mustakabali wa nchi yao kwa misingi ya umoja wa kitaifa. Kwa hiyo umoja wa kitaifa bado naweza nikasema ni jambo linalohitaji umakini, na bahati nzuri Mheshimiwa Tinubu anasifika kwa kuunganisha makundi, kwa kuleta miafaka, anasifika kwa kuwa na sifa hiyo. Nafikiri ni ajenda ambayo ataiangazia. Mambo mengine, ajenda ya uchumi. Hili ni taifa kubwa, uchumi wake ni mkubwa, lakini je, matunda ya uchumi huu yanajidhihirisha katika maisha ya kila siku ya Wanigeria au uchumi unaodhiwa na watu wachache? Haya masuala ya kiuchumi, kipato, mgawanyo rasilimali za nchi. Taifa hili lina mafuta. Je, mafuta yanawanufaisha wananchi wa Nigeria? Hizo ajenda akiziangazia, kujenga utaifa, kujibu matakwa na matamanio ya vijana, pamoja na changamoto za ulinzi na usalama, taifa hili linaweza likaandika historia mpya katika uhai wake.
Kwa kumalizia, Dr. Bana, bahati nzuri wewe pia ni mdau wa masuala ya siasa. Ukiangalia ukubwa wa Nigeria na uchaguzi waliofanya, ukichagua somo moja ambalo wanaweza kawa wametoa kwa bara la Afrika, hata huku sisi kwetu Tanzania, kitu gani ambacho ungekichukua kwamba ni somo?
Kwanza kabisa ni uhuru wa tume ya uchaguzi. Tume ya uchaguzi mpaka wakati wa kupiga kura ilisifika kutenda kazi zake vizuri kwa weledi na kwa mujibu wa sheria, na wao wana kitu wanakiita tume huru ya uchaguzi, tume huru ya taifa ya uchaguzi. Sasa sisi tunadai tume huru, mataifa yetu yanadai tume huru. Kwa hiyo hili ni jambo jema, walau wadau wa siasa waridhike kwamba chombo kinachosimamia uchaguzi ni huru na kinaonekana kuwa huru. Hili ni jambo ambalo nchi nyingi za Kiafrika lazima tujifunze kutoka Nigeria. Lakini jambo kubwa ni vile vile kuwapa wananchi matumaini katika chaguzi. Zisiwe chaguzi za kupita tu, kuwa na ajenda. Ukiangalia uchaguzi wa Nigeria, watu walijielekeza kuangalia sura na personality za haiba za watu, hawakuangalia wamebeba ajenda gani. Na ndio maana mgombea mmoja ameibuka Kwa kura nyingi, kwa sababu alijaribu kuangazia kundi moja la watu katika jamii ambalo linaonekana linahitaji kujengewa matumaini upya. Hilo ni jambo la msingi kabisa. Na vile vile uchaguzi kuwa wazi, uwazi katika uchaguzi ni jambo muhimu. Tume Huru ya Taifa ya Nigeria ya Uchaguzi wamejaribu kuwa wazi kabisa kabisa, kuwa shirikishi, kuwa wazi. Hilo ni jambo zuri sana. Tume zetu za uchaguzi ziwe wazi, na mimi nashukuru sana kwamba katika watazamaji wa uchaguzi waliokuja Nigeria, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya taifa Mheshimiwa Jaji Mwambegele alikuwa hapa, aliyekuwa mkurugenzi wa uchaguzi Mheshimiwa Wilson Mahera alikuwa hapa. Wametazama, wameona watu wanavyoendesha uchaguzi wao, wanavyotoa matokeo. Nadhani uwazi kabisa, uwazi, ukweli ukitawala katika tume, wadau wa uchaguzi, vyama vya siasa, watazamaji, wapiga kura, wagombea wanaweza wakaridhika na mfumo, na wakisharidhika na mfumo wakubali matokeo.
Dr. Bana, tunakushukuru sana kwa nafasi yako.
Nakushukuru Raymond kwa kunishirikisha, asante sana.
Naam, huyo ni Dr. Benson Bana, yeye ni balozi wa Tanzania kule nchini Nigeria, lakini mchambuzi wa siasa ambaye ametupitisha katika haya tuliyotaka kuyafahamu kuhusiana na uchaguzi huu na somo ambalo linajitokeza na pengine Nigeria inaenda katika mwelekeo gani baada ya kukamilika kwa uchaguzi mkuu. Rais ameshatangazwa mteule, lakini walioshindwa wanapinga na kwa mujibu wa sheria zao wanaruhusiwa kufanya hivyo. Tunasubiri kuona mahakama itaamua nini. Mimi ni Raymond Nyamwihula, asante sana kwa kuwa nasi, tukutane wakati mwingine katika Chekeche.